Chezwa. Kitu inachezwa. Mungu atajibu. Mungu kama anapea mtu pesa, wacha atumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini.
Na kuna mtu aliniambia Maono kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Ni bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mume wangu sahi. Niende tu nimuulize. Kila saa.
Ningekuwa Bahati na nipate ule mama ni mamangu, eh? Bado hiyo DNA ningeiforge, ningeidanganya iseme si mamangu, because kwa nini unipeleke children's home kisa na maana hauna pesa za kunilea na uende kuzaa wengine wenye utalea, eh? History ya Bahati na huyu mama mwenye ana claim kukuwa mama yake na hiyo DNA report imeuma wengi sana, because a lot of people walikuwa convinced that huyu mama ni mamake Bahati because ya venye analia. Tulikuwa tumemhurumia sana, especially mimi nilikuwa nimemhurumia sana huyu mama. But again, as for me, after kusikiza story ya huyu mama again, nime withdraw huruma zangu zote, sympathy zangu zote, because tell me, kwa nini huyu mama ye mwenyewe ndiye alipeana mtoto wake? Mimi I thought all along that mtoto alipotelea hospitali ama akapotea akiwa mdogo, something like that. So story ya huyu mama ni ati hakuwa na pesa, alikuwa poor, so alipeana mtoto wake kwa children's home since hakuwa na uwezo wa kumulea. Kama ulipeana mtoto kwa children's home, kwa nini ukuje ukirukia Bahati ati anaweza kuwa mtoto wako? Why? Kwani nini ni yeye ulimpeana kwa children? Si uende kwa children's home ulipeana mtoto, you start the process from there, because kwa children's home they have all the reports and all the document needed for you to trace your kid. Again, ukiangalia mama watoto wenye ako na wao ni age mate wa Bahati. Ako na vijana na msichana mkubwa sana. Hawa watoto ni kama tu age mate ya Bahati, wako in late 20s na Bahati ameingia 30. Wale watoto wako in late 20s, almost wanaingia 30 pia, which means aliwazaa kama wamefuatana na huyu mtoto wake mwenye alipotea. Kwa nini hao pia hukuwapeleka kwa children's home? Ama after kupeleka that your firstborn son kwa children's home, uliget rich all of a sudden ukaanza kuzaa wengine? Eh? Kwa nini hao wengine hawayuko kwa children's home? Why? Mm? Huyu mama ni alipeana mtoto wake fuashikeni. So unakuja kulialia hapa. Unajua it should be a lesson to women, because people think that kupeana mtoto ni kama ni kutoa mashida. And some of the women wanapeananga watoto because ni wamezaa na mtu hawataki, ama wamezaa na wakaachwa. Hizo ndo reason, ama ulibeba mimba na ukaachwa na haukuwa na option ya kutoa mimba. Yaani unafanyanga wanawake wengi wapeane watoto. Eh? And once ume give out your child, that's it. You should not never go back to claim that child. I'm sure, again, I'm sure if huyu kijana wake mahali yako ni kijana poor, hana pesa, hana life mzuri, niko sure huyu mama hatamuitaka. Alikimbilia tu Bahati, if it was not acting, alikimbilia tu Bahati because Bahati ako na kakitu kwa mfuko. Ni pesa mliona, eh? Ni pesa mliona, opportunity mliona kwa Bahati, ni opportunity mliona. Because tell me, kwa nini ujirukie tu kwa Bahati mwenye Bahati statement yake ni inakwanga open, nilizika mamangu. Bahati mwenyewe accent yake ni ya Kikamba, anajua hadi nyumbani kwao. Kwa nini ungekimbilia another homeless guy, another person mwenye hata hana life? Kwa nini ungekimbilia mtu mwenye ako outside there struggling with the life? Why Bahati? Why Bahati? It makes no sense at all, at all. Ulipeana mtoto wako, ulitaka freedom, ulipata the freedom. Kwa nini unatafuta huyu mtoto back? So to this woman mwenye alikuwa anajiita mama Bahati, bwana, go on with your life. Ushazaa watoto wengine wenye roho yako ilipenda, because wale wenye ulipeana, ule mwenye ulipeana roho haikupenda. Ushazaa wenye roho yako ilipenda, probably ulizaa na mtu mwenye ulipenda. Hmm? So wacha life iendelee, acha kushinda ukitafuta mtoto mtoto mtoto, because maybe utamtafuta and you'll get your son na utampatia more traumas than venye life yake iko saa hii. Hmm? Unajua hii kitu inakuanga into to African families peke yake, ati where your parents will abandon you and then ukisha make it in life they'll start looking for you. Hizi vitu hufanyika in Africa, like in Africa, acha niseme hivyo.
Ni sisi wa Afrika tuko na hiyo mentality ati mzazi atakulaani, ati oh, mamako sijui is always right whatever. Ni sisi tu Afrika tuko na that mentality. But kusema kweli, wakati umeabandon mtoto, mama uko mzima hivi, uko hai, baba ako mzima, wakati umejitoa ukapeleka mtoto wako children's home, a place yenye imebuildiwa kukaa orphans, ukapeleka mtoto wako hapo, kubali kukua dead person kwa life huyo mtoto, kubali ku remain dead and dead forever kwa life ya huyo mtoto. Huwezi peleka mtoto akaishi life yake ni kama mtu alikufiwa na wazazi and then all of a sudden you are looking for that kid again. Kwani amekuwa na marashi yenye hakukuwa nayo mbeleni? Sasa tunaomboleza watu wenye watoto wao wamepotelea kwa mahospitali, mtu mwenye mtoto wake ameibiwa, because kama sasa tuko na a lot of missing children, due to flooding zenye zimekuwa Nairobi. Kuna a lot of families bado zinatafuta watoto. Tunahurumia kama watu kama hao. Lakini mtu uliamuka ukaoga, ukavaa vizuri, ukachukua mtoto wako uka wrap vizuri, ukaenda enda tu hadi kwa children's home, ukapeana, ukasalimisha mtoto wako pale. You should not be seeking sympathy. You should not. Kwa hivyo bwana, sisi mimi kama Mkamba bwana, tuachieni Bahati wetu. Tuachieni Bahati wetu. Bahati mamake Mueni alipumzika, Bahati alizika mamake akiwa mdogo. Na niko sure kuna picha. Sisi Wakamba tunapiganga picha during the burial. So niko sure kuna picha. So wachaneni na Bahati. In fact, wachana na kijana yako mahali yako, wacha kumtafuta. Go on with your life, continue your life, assume wewe venye tu ulimpeana, hata assume alikufa, venye yeye ana assume kwenye yako tu ulikufa. Period. Assume tu. Ni kama tu siku hizi unapata mtu amezaa, unaenda unaachanisha watoto wako nyumbani wateseke. Unaona tu msichana anaslay kwa social media, msichana anaslay kwa social media. Msichana ameng'ara huku Nairobi, lakini watoto wake aliachanisha na huko nyumbani wakiteseka, watoto wake wanakosa chakula, kulala mahali pa kulala ni shida, hata shule ni shida. Na huyo mtu anaona tu ako sawa. This should be an awareness to wasichana kama hao ama wamama kama hao wanaabandon watoto wao. Just know kuna siku yenye itafika na utatafuta huyo mtoto na hautamuona, and most probably hautakuwa unamtafuta eti akusaidia ama juu ame make it in life. Utakuwa unamtafuta juu you feel the guilty, but again hautampata. Na hata ukimpata atakuongezea vidonda tu ndani ya roho kukukataa life life. Eh? So kama uko na mtoto bwana, tunza. So long as ushakubali kuzaa. And if utaki hiyo mtoto, enda toa hiyo mimba. Enda toa bwana, utaenda kukesi na Mungu. Ama hivi hata uko na mwanaume na amekwambia mimi sitaki mtoto, usijikaze hapo eti oh, Mungu ataleta sahani. Hakuna sahani kitu. Sahani inakujanga tu ni empty, inataka kuwekwa kitu. Hivyo una kitu ya kuweka hiyo sahani, enda toa hiyo mimba. Utaenda kukesi na Mungu. Tani kuzaa mtoto alafu umwachanishe mahali ateseke, you abandon your kid somewhere. Eh? Alafu after some years, after some few years unaanza kurudi hapa na sympathy, seeking sympathy, ati unataka mtoto, unataka mtoto, unalialia kama venye mama wa Bahati analialia, anajirusharusha ati oh, niache mimi, unalia unajirusha, unalia unajirusha nini? Wewe si rukaruka moja kwa moja ukaenda ukaacha mtoto kwa children's home. Why are you crying to the media? Why? The media was not there. Yeah, hatukuwa hapo time ulienda ukaacha mtoto wako. So I'm sorry but I don't feel any pity for such people. Mi mtu umeabandon watoto wako, I don't feel any, I feel nothing for you. Hata upige duru mbele yangu, huwezi tingiza roho yangu. Wacha mtoto akae children's home kwenye ulimpeleka, ako sawa huko, akuhitaji tena, ashakuwa mtu mkubwa, wacha build life yake. Una imagine ukigeuza mtoto wako na uko hai, unageuza mtoto wako ati kishagi yao ni children's home. Yaani mtoto mahali anajua tu roots za kwenye ametoka tu ni children's home. Nothing more. Ukiuliza mtoto kwa kishagi kwenu ni wapi, children's home? Bas, imefika hapo. Mzee unakuja kwa media ati kulialia due to DNA imefail. Hata ningekuwa Bahati na nipate ule mama ni mamangu. Eh? Bado hiyo DNA ningeiforge, ningeidanganya iseme si mamangu, because kwa nini unipeleke children's home kisa na maana hauna pesa za kunilea na uende kuzaa wengine wenye utalea. Eh?
Ingekuwa Bahati, if at all DNA ingesema we match, bwana, ningeiweka, ningelipa na tena iwekwe hatu match zero whatever.